Magonjwa adimu. Tunasherehekea siku ya magonjwa adimu duniani. Ukisema magonjwa adimu, nina msemo mmoja ambayo nilitamka kwa Kiingereza miaka 4 iliyopita. Nitaizungumza, nitaitamka tena kwa Kiingereza, lakini nitaitafsiri kwa Kiswahili pia. For the world, the child has a rare disease, but for the family, this child is their world. Yaani kwetu sisi tunaiona ni ugonjwa adimu. Sisi kama wana ulimwengu tunaiona ni adimu, lakini kwa wanafamilia, kwa wao ni ulimwengu mzima huko pale chini wanamtunza huyo mtoto. Kwa hiyo hiyo ni mithali na msemo ambao ukitafakari zaidi utaona kwa nini tunasherehekea siku hii, na madhumuni ya kusherehekea siku hii kubwa kabisa ni ku raise awareness, kuweza kuhamasisha jamii kutambua magonjwa haya ili number one, wasinyanyapaliwe hawa watoto. Ya pili, watoto hawa wapate msaada unaohitajika kupitia vyombo vyote vya dola na visivyo vya dola, yani vya serikali na visivyo vya serikali, kwa sababu watoto hawa ambao watakuwa na wanaendelea kukua na mahitaji yao pia yanakuwa, kama utakavyoona wengine hapa watakavyosema, kama utamwona Irene amejitoa mhanga kuja kusema yeye ana tatizo fulani, kwa sababu kama hujajitoa mhanga kusema utaendelea kunyanyapaliwa kwamba huyu ana ugonjwa fulani, huyu ana ugonjwa fulani. Kama tunavyojua katika jamii yetu, watu wenye albino huwa wananyanyapaliwa sana, kwamba hiyo ni ugonjwa adimu, lakini sio kwamba alidhamiria mtu kwamba mimi nataka nizaliwe na ugonjwa huu. Kwa hiyo hayo ni mifano, kuna mifano mingi sana katika magonjwa adimu. Na katika miaka kama alivyosema nani Ima, miaka 35 nimeona magonjwa mengi adimu, mpaka sasa naona sio adimu tena, kwa sababu yako mengi sana. Na ni vizuri tufanye mipango ya maksudi na mikakati ya maksudi ili kuwezesha watoto hawa na familia zao ili wapate huduma ya kimsingi ya kibinadamu, ikiwa pamoja na kupata mafunzo ya shule nyumbani au homeschooling na mambo kama hayo mengineyo. Matakwa ya watoto hawa na wanapokuwa ni mengi mno ambayo mtu wa kawaida hawezi kuyahimili. Kwa hiyo tuko hapa kusherehekea siku hii, na ninapokumbuka mimi mwaka 2000 na ngapi ile tulifungua hii foundation? 2016. Mimi nilikuwa ni mmoja wapo wa mwanzilishi wakati tulikuwa na watu 15 tu pale, na walikuwa wachache tu. Mmoja alikuwa na biliary atresia na Ali na mdogo wake Ali marehemu Nasrin na wengine, na kulikuwa na mtoto wake pia, mtoto wa Batul anaitwa Sara na wengineo ambao leo hawapo na sisi, lakini Mungu amewapokea. Lakini sisi hapa tungepaswa kufanya maisha yao yaliyokuwa duniani yawe mazuri, yawe na quality, yawe na upendo, yawe na mambo mengi ambayo tungeweza kufanya kama binadamu.
Naitwa Irene, kama nilivyotambulishwa, naishi na ugonjwa unaitwa lupus ambao ni rare disease, ni ugonjwa adimu. Nina type ya systemic lupus erythematosus na lupus nephritis. Kama mnavyojua, ugonjwa huu chanzo hakijulikani mpaka sasa hivi na hauna tiba. Nilivyokuwa diagnosed 2007, nikaa hospitali kwa miezi 3.
Bahati nzuri namshukuru baba yangu enzi hizo alinipelekaga kusoma Uingereza, nikafanya kazi kule, kwa hiyo napata na matibabu. Lakini huu ugonjwa lazima nilikuwa naishi nao zamani kabla ya 2007, kwa sababu nakumbuka nilikuwa naumwaumwa viungo, dalili zake zimepelea kama magonjwa mengine, kwa mfano malaria. Sasa ngoja nisimalize, it's a long story, lakini Professor Francis Furia huwa anatusimamia sana, anatusaidia kupaza sauti to raise awareness, especially mwezi Mei ambao ni Lupus Awareness Month, na tarehe 10 Mei ndio siku ya lupus duniani. Sasa kukiwa kwenye rare diseases, kwa sababu lupus ni one of the rare diseases, huwa tunajumuika pamoja na Madam Sharifa, Mama Ali, kwa sababu lupus ni kati ya magonjwa adimu, na ndio maana huwa tunakuwa pamoja na niko hapa jioni hii. Tuna changamoto sana pia za madawa na bima. Bima, dawa sio zote zinazopatikana za lupus, na gharama zake ni kubwa sana, sio watu wetu wote ambao wana afford kupata dawa hizo. Kwa hiyo ndo tunaomba serikali izidi kutuangalia kwa hilo. Tuna lupus support groups zetu pamoja na wengine wenzetu pia, ambayo tunajaribu kikitokea tatizo lolote mtu anaandika kwenye WhatsApp groups, tunachangisha sisi wenyewe kuwasaidia. Kwa hiyo tunaomba serikali ituangalie kwa hilo. Huu ni ugonjwa wa ajabu sana, mpaka sasa hivi wanasayansi kwenye mataifa makubwa wanafanya research kutafuta kujua chanzo ni nini, na Mungu akipenda labda kutatokea tiba siku moja. Ni ugonjwa ambao kwa hapa nyumbani naweza nikaongelea, sijui mataifa mengine, lakini ugonjwa ambao umejificha, saa nyingine unaenda unapimwa, unakutwa wewe mzima kabisa, unaambiwa kila kitu kiko sawa, wakati unaumwa. Imepelea watu kupata imani potofu na kwenda kwa waganga kutafuta tiba mbadala huko, wakati tiba inapatikana hospitali. Na sasa hivi Muhimbili wameshaanza kupima ANA na vipimo vingine, Professor Francis Furia anafahamu. Kwa hiyo tumeshapiga hatua, lakini bado awareness is badly needed, na nina uhakika some of our people wameumwa na mpaka atakufa bila kupata proper diagnosis. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwa hilo, nashukuru.
Mabibi na mabwana, habari za jioni. Itifaki imezingatiwa. Kwa jina naitwa Dr. Mohamed Zahir, mimi ni lecturer Department of Biochemistry hapa MUHAS, lakini vile vile ni mwanzilishi mwenza na sasa hivi ni katibu mkuu wa taasisi inaitwa Tanzania Human Genetics Organization. Kama vile Dr. Kija ametueleza kwamba magonjwa adimu inajulikana kwa sababu ni aina ya maradhi ambazo ni chache. Kwa hiyo sasa tukisema ni chache, kati ya kundi ya watu 2000 ni mtu mmoja ambaye anaathirika. Sasa tukizingatia chanzo au ni kitu gani ambacho kinasababisha haya magonjwa kutokea, 80% ya wagonjwa ambao ni adimu inatokeaga kutokana na hitilafu za vinasaba. Sasa tukienda kuangalia hawa sisi wote tumekuja hapa duniani kwa sababu ya baba na mama wetu. Ina maana tuna rithi ile chembe kwenye seli kinaitwa DNA au vinasaba. Sasa hizi vinasaba inakuwa na mpangilio fulani, ikiharibika au ikibadilika ndo pale tunapoita hitilafu au kasoro kwenye mpangilio wa vinasaba. Na hizi ni chanzo ambazo zinasababisha ugonjwa aina ya adimu. Lakini vile vile magonjwa adimu sio ni mgonjwa mmoja, bali ni kundi ya ugonjwa 7,000 na zaidi. Kwa hiyo kama waliotangulia kusema wamesema ni aina ya ugonjwa ambao ni watu wengi kwa pamoja, kwa zaidi ya milioni 350. Sasa hapa Tanzania ukienda kuangalia wazazi haswa kina Sharifa watakwambia kwamba mara nyingi wanapata changamoto kupata daktari bingwa au daktari sahihi wa kupata matibabu au kujua kwanza ni tatizo gani. Kwa hiyo kwenye diagnosis tayari kuna shida. Na pale unaposhindwa kupata yani ile test ya kufanya vipimo, kama hujapata test sahihi, ina maana hujui pia jinsi ya kufanya matibabu au kutoa dawa sahihi. Kwa hiyo sisi kwa upande wa MUHAS tume team up na Tanzania Human Genetics Organization Na tumeanzisha courses au workshops ambazo zitakuja tuwasaidia wanafunzi wetu kujua jinsi ya kutambua kwenye clinic kwamba hizi ni magonjwa ambazo ni aina ya genetic predisposition au inaweza kuwa inaathiri, wanaathiriwa na mabadiliko ya vinasaba. Lakini vile vile tunafanya kazi karibu sana na Alkimara Foundation na serikali ya Tanzania kutengeneza kanzi data au database ya wagonjwa ambao ya watoto au na wakubwa ambao wameathirika na hizi magonjwa, ili tuweze tukajua kwamba ni wangapi, ni wapi, ili tuweze tukatenga the right kind of resources iende kwao. Kwa hiyo kwa haya mafupi nashukuru.